Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba jaji wa mahakama ya upeo Mohammed Ibrahim amezikwa leo katika makaburi ya Waislamu ya Kariakor hapa jijini Nairobi. Jaji Ibrahim alifariki hapo jana usiku baada ya kuugua kwa muda. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga na viongozi wengine akiwemo aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi waliohudhuria mazishi yao na kumtaja marehemu kama mtu aliyekuwa mwadilifu na aliyetumikia taifa kwa haki na usawa bila kuhusika na ufisadi.
One by one. One by one.
When I was CJ, I joined him in the Supreme Court. He was one of those judges who was diligent in his work. He was a straight man and he did his work very, very diligently. So we have lost one of the most brilliant minds in this country, somebody who has served this country with dedication. You remember even went to detention because he was defending those who were urging for constitutional reform.
But among the most outstanding things about Judge Mohammed Ibrahim is his commitment to the values of dignity, values of human rights. And I was Attorney General in the Judicial Service Commission. And once again, notwithstanding the many, many trials and tribulations that were always vested on the JSC, Judge Ibrahim remained always the voice of reason.